Moja kati ya swali kubwa ambalo kila mfanyabiashara huwa anajiuliza kabla ya kuweza kuitambulisha biashara yake sokoni ni kwamba vitu gani ambavyo anapaswa kuweza kuvizingatia kabla ya kuweza kuitambulisha biashara yake sokoni ili iweze kufanya vizuri. Naimani hili swali hata mwenyewe umekuwa ukijiuliza mara kwa mara unapopata wazo la biashara na unapoanza kulifanyia kazi. Sasa pindi unapokuja kwenye masuala ya kuweza kutambulisha biashara yako, unajiuliza swali kwamba nifanye nini au vitu gani ambavyo napaswa kuweza kuvizingatia ili huu utambulisho uweze kukaa vizuri au uweze kuletea matokeo mazuri hasa kwa wateja ambao umeweza kuelewa kwenye soko uliloweza kulichagua. Sasa hebu tuangalie kwenye somo la siku ya leo. Kuna somo ambalo niliweza kushare kwenye Instagram account yangu ya Lazaro Samwel. Kwa wale ambao mmeweza kunifollow naimani somo hili mmeweza kuliona, ni share in term of slides ili kuweza kurahisisha kazi kuweza kuelewa vizuri somo. Na somo hili lilisema vitu vitatu vya kuzingatia, vitu vitatu vya kuzingatia kabla ya kutambulisha biashara yako mpya sokoni. Na niliamua kuweza kuchagua kuweza kufundisha somo hili au kuweza kushare hints kidogo kuhusiana na somo hili kwa sababu kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Unajua, ukifeli kuweza kutambulisha vizuri biashara yako sokoni, utapata wakati mgumu sana kuweza kushawishi wateja kuja kwenye biashara yako au kuweza kununua kile ambacho utakuwa unakiuza kwenye biashara yako. Na ndio maana ukiangalia makampuni mengi makubwa duniani, linapokuja swala la kuweza kutambulisha biashara zao, haswa bidhaa zao mpya ambazo inawezekana wanataka kuzileta sokoni, kuna vitu ambavyo huwa wanavizingatia mwisho wa siku ili zile bidhaa ziweze kufanya vizuri. Sasa usipoweza kupanga vizuri au kuweza kuwa na plan vizuri unapotaka kuweza kutambulisha bidhaa yako, biashara yako sokoni, utajikuta kwamba unaingia sokoni alafu mwisho wa siku hakuna mtu ambaye anatambua uwepo wako. Kwa kuna vitu vya kuweza kuzingatia. Sasa tuangalie, mimi naweza kushare vitu hivi vitatu ambavyo niliona ni muhimu sana mtu kuweza kuvizingatia pindi unapotaka kuweza kutambulisha au kabla ya kuweza kutambulisha nini biashara yako sokoni. Kitu cha kwanza, hakikisha unafanya uchunguzi mzuri sokoni kuweza kuelewa wateja wako vyema pamoja na washindani wako. Nilisema uweze kufanya customer analysis na rivals analysis. Rivals ni competitors wako. Kwa hiyo kabla ya kuweza kutambulisha biashara yako sokoni, nikimaanisha bidhaa au huduma kuweza kutambulisha sokoni, cha kwanza kabisa elewa wateja wako. Kwenye kuelewa wateja, ina maana utapata njia sahihi ya kuweza kuwasiliana na wateja wako na kuweza kuelewa kile ambacho unawaletea sokoni au kile ambacho utakileta sokoni. Kwa sababu at the end of the day unaowalenga sana sana ni wateja wako. Lakini namna ya kuweza kuwasiliana na wateja wako ni lazima ili uweze kuelewa namna ya kuweza kuwasiliana na wateja wako na wakakuelewa, ni lazima uweze kufanya uchunguzi wa kuweza kuelewa wateja wako. Lugha gani utaitumia, maneno gani ambayo utaitumia, na ule ujumbe ambao utautengeneza utaufikisha wapi ili wateja wako waweze kupata kwa urahisi na waweze kudigest kwa urahisi kutokana na maneno au na lugha ambayo umeweza kutumia na wao wanaitumia au wanaelewa kwa urahisi zaidi. Rivals ama competitors wako, hii inakusaidia kuweza kupata mbinu sahihi ambayo itakutofautisha wewe kwa namna ambavyo utajitambulisha sokoni. Ukienda kwa njia ambazo tayari washindani wako wanazitumia au walizitumia kuweza kutambulisha biashara zao, ni ngumu sana kuweza kuweka utambulisho sahihi wa biashara, kwa sababu watu wanaweza kadhani sasa wewe ni kama washindani wako, au kile ambacho nakileta ni sana kile ambacho washindani wako tayari washakileta wapi sokoni, lakini kumbe inawezekana kile ambacho nakileta sokoni tofauti na cha washindani wako, lakini njia ya utambulisho wako sokoni inaweza ikakufanya wateja wako waweze kuona kile ambacho unakileta sokoni sawa na washindani wako. Kwa hiyo ukaua nguvu ya bidhaa au ya huduma ambayo unaileta sokoni. Kwa ni muhimu kuweza kufanya customer analysis au uweze kufanya research ambayo itakupa utambulisho wa kutosha au itakupa utambuzi wa kutosha wateja wako, lakini vile vile itakusaidia kuweza kuelewa vizuri wale washindani wako. Namba mbili, tumesema hakikisha unakuwa na mbinu za uhakika za kujibrand na kumarket biashara yako ambazo zitakuwa na mwitikio mzuri kwa wateja wako. Kwenye kujibrand, kuweza kurahisisha kazi ili somo lisiweze kuwa refu. Kuwa na mbinu za kuweza kujibrand, tafuta namna ambayo itakuwa ni rahisi mtu kuweza kukukumbuka wewe sokoni. Tafuta namna ambayo hiyo siku unapoenda sokoni na kuweza kuintroduce biashara yako, basi iweze kuwa rahisi kwa huyu mtu kuweza kuwa na kitu cha kuweza kufikiri au kuhisi juu ya biashara yako. Kwa sababu nasema kwamba hauwezi ukamarket bidhaa zako ili uweze kuuza endapo hujajibrand vizuri. Yaani tunasema mafanikio ya kuweza kufanya marketing ya biashara yako yata depends na namna ambavyo umeweza kujibrand. Marketing, tunasema branding inakusaidia kuweza kupata wateja ambao watakuwa na kudumu kwenye biashara yako. Lakini marketing inakusaidia kuweza kucapture attention na kupata wateja ambao watanunua bidhaa yako either kwa wakati huu au kuendelea kununua mara kwa mara. Yaani ni hivi, unaofanya branding inakusaidia kuweza kujiattach kwenye mindset za wateja wako, yani unatengeneza empire in terms of thinking and feeling kwa wateja wako, lakini kwenye kumarket tunasema kwamba una capture attention au unapa watu sababu ya kuweza kununua kile ambacho unakiuza sokoni. Sasa hivi vyote, branding na marketing, vyote huwa vina link kutokana na biashara ambayo unaifanya. Unavyojibrand alafu kuja kujimarket inakusaidia kwamba ukicapture attention, basi ile attention ambayo utaicapture iweze kudumu kwa muda mrefu na huyu mteja aweze kununua kwako mara kwa mara. Lakini ukijimarket kama kujimarket na hujafanya branding ya namna yote ile, ina maana unaweza kupata watu ambao watanunua bidhaa kwa sasa hivi, lakini wasinunue kwa mwendelezo. Kwa hiyo make sure unakuwa na strategy kwamba utajibrand kwa namna gani ili mtu aweze kuwa na perception nzuri juu ya biashara yako, lakini aweze kuwa na feeling nzuri juu ya biashara yako. Unavyoenda kwenye kujimarket, lazima uweze kuwa na strategies ambazo zitakusaidia wewe kuweza kucapture attention ya wateja katika soko ambalo umeweza kulichagua na waje kununua kwenye biashara yako. Kwa hiyo lazima uweze kujua kwamba marketing strategies zangu ni zipi, branding strategies zangu ni zipi ninapoenda sokoni, ili iweze kuwa rahisi kuwa na mwitikio mzuri haswa kwa wale walengwa katika soko ambalo umeweza kuchagua. Hauwezi kufanya branding, hauwezi kufanya marketing vizuri kama haujui competitors wako vizuri na kama haujui customers wako vizuri. Namba tatu, hakikisha unaelewa kitu ambacho kinakutofautisha wewe na washindani wako katika soko ulilolichagua na unajua namna ya kusema tofauti wako vyema. Changamoto kubwa ya wafanyabiashara wengi wanavyotambulisha biashara zao haswa kwenye masoko ambayo ndio either wamechagua kuweza kuingia, wengi wao huwa hawajui tofauti wao ni upi. Wanajikuta namna ambavyo wanaenda kutambulisha bidhaa zao au biashara zao ni za kawaida tu, lakini kumbe kuna kitu fulani ambacho ni cha kitofauti katika soko ambalo wameamua kuweza kuingia. Sasa ni lazima kama mfanyabiashara ile research yako na ulivyoweza kuifanya, market research yako ulivyoweza kuifanya, tunategemea ni ulishajua mapungufu au kila mapungufu ya washindani wako, lakini vile vile ulijua kile ambacho wateja wanakimiss kwenye soko ambalo wapo au wanachokimiss kwa washindani wako ambao kwenye soko ambalo umeweza kulichagua. Sasa tunategemea pindi unapoingia sokoni kama mfanyabiashara mpya uweze kutambulisha kitu ambacho kitakuwa tunasema kwamba kitakuwa utatambulisha kitu ambacho kitasaidia wateja wako kwanza uweze kupata kile ambacho alikimiss kwa washindani wako, lakini vile vile utatambulisha kitu ambacho hakitakuwa na mapungufu ambayo washindani wako wanayo katika soko ambalo vile vile na wewe upo. Sasa mara nyingi tunaposema katika matangazo, katika kuitangaza biashara yako, hautakiwi kuitangaza kwa namna ambao washindani wako wanaitangaza au wanatangaza bidhaa zao. Jitahidi uweze kuwa na kitu ambacho najua hii kitu kinatokana na weakness za washindani wangu. Kwa hiyo unapoongea chochote kile kuhusiana na bidhaa au huduma yako, ongea kwa kuzingatia mapungufu ya washindani wako. Hichi kitu kitakusaidia kuweza kustick kwenye akili za wateja wako kwa kuangalia mapungufu ya washindani wako, na itafanya wateja wako kuweza kuconsider wewe au kupa kipaumbele zaidi ya washindani wako. Kwa ni muhimu sana kuweza kule tofauti wako ni pindi unapoingia sokoni kutambulisha zile bidhaa, kutambulisha huduma yako, uitambulishe kwa kuzingatia mapungufu ya washindani wako, au utambulishe kwa kuonesha nguvu ya bidhaa kwa kuzingatia mapungufu ya washindani wako. Hii kitu kitakusaidia sana kuweza kuwa successful. Nikakuongezea bonus nyingine, nikasema kuwa na njia rahisi ya mteja kupata huduma, bidhaa anazohitaji kutoka kwako kwa wakati wote na sehemu yote. Unavoweka au unavyokuwa na njia ngumu ya mteja wako kuweza kupata huduma kwako, ndivyo ambavyo unavyozidi kumweka mbali mteja wako na biashara yako. Kujitahidi kabla kuweza kuingia sokoni uweze kuwa na mifumo ambayo either ni kama distribution channel au sales channels ziweze kuwa na urahisi, either kama ni kununua mteja iweze kuwa rahisi kuweza kununua, lakini kama ni kupata huduma au bidhaa kwa vile vile iweze kuwa ni rahisi kwa mteja kuweza kupata huduma au bidhaa. Tunasema sales channels pamoja na distribution channel lazima uweze kuzirahisisha ili mteja aweze kuona kwamba nikienda kwa huyu nitanunua kwa urahisi, nikienda kwa huyu nitapata bidhaa kwa urahisi. Ni kitu ambacho ni muhimu sana. Ukifeli katika hivi vitu vinaweza vikachangia kwa asilimia kubwa sana uweze kufeli kwenye kuuza bidhaa zako kwa urahisi. Namba tano, bonus, kuwa na mfumo wa kumfanya mteja wako kuwa na karibu au kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kinachoendelea kwenye biashara yako. Ni vitu ambavyo ni muhimu sana.
Ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye biashara. Unapoanzisha biashara, kama unaona washindani wako hawawainform wateja wenu kuhusiana na kile kinachoendelea sokoni, upeweke wako unaweza kuwa ni namna utakavyoweka mfumo ambao utasaidia wateja kuweza kupata taarifa mpya au kuweza kupata tu taarifa ambazo zinahusiana na huduma au bidhaa ambazo zinauzwa kwenye soko ambalo upo, au unaweza kusema kwamba unakuwa na mfumo ambao wa kuweza kuwataarifu wateja wako juu ya kile ambacho kipo sokoni au kile ambacho tunategemea kuzileta sokoni. Wape taarifa ambazo zitawasaidia, wape taarifa ambazo tunasema kwamba zitawasaidia kurahisisha kazi aidha kwenye kununua kile ambacho unakiuza kwenye biashara yako. Wape taarifa ambayo itawasaidia kuweza kuwa na tuseme nini kwa lugha nyingine nyepesi nasema kwamba wape taarifa ambayo itawasaidia kuweza kufanya maamuzi kwa wepesi ya kununua bidhaa au huduma katika soko ambalo wapo au katika biashara ambayo umeweza kuianzisha. Ukiwa na mifumo ambayo itawapa taarifa, unaona, kuwa na mifumo ambayo itawapa taarifa kuhusiana na bidhaa au huduma ambayo ipo sokoni, lakini kuwa na mfumo ambao utawaleta karibu wafanyabiashara wateja na biashara ambayo ni unaifanya. Hii itakusaidia kuweza kubuild relationship kwa wepesi zaidi tofauti na washindani wao katika soko ambalo upo. Kwa imani kwa point hizi tulisema ni vitu vitatu, lakini tumepata bonus ya vitu vingine viwili. Kwa imani kitu ambacho umeweza kujifunza na utakirekebisha katika biashara ambayo unaifanya. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, make sure una subscribe kuendelea kupata masomo haya mara kwa mara. Lakini vile vile kama Instagram haujafollow account yetu hii ya Lazaro Samwel, account yangu ya Lazaro Samwel, nenda kaifollow, ila kila siku zidi kupata updates na masomo mapya ambayo kila siku unazidi kuyaweka kwenye hii account. Na ukiangalia hapa kuna masomo mengi sana ambayo yana base kwenye sales and marketing. Unaweza pia kuweza kujifunza, nenda ka follow ili uweze kuyapitia.